Kihundo.
Ndio.
Mimi nilifika katika madhabahu hii nikiwa na shida nyingi sana, lakini nilipofika hapa nikakutana na kuhani, nikamwelezea mambo yangu, nilipata msaada mkubwa sana mpaka sasa hivi.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na chumolete.
Ndio.
Mimi ni fundi welder.
Ehe.
Nilikuwa na mtaji wangu mkubwa tu na nilikuwa nimezalisha mali nyingi sana. Lakini kuna jirani yangu, na natoa ushuhuda huu kwa sababu ili pia kila mtu ajifundishe kupitia marafiki pia.
Ndio.
Pia kuna marafiki ambao sio wazuri.
Ndio.
Ambao unakuwa nao sio wazuri, wanakuwa wanakuumiza lakini unakuwa hujui.
Ndio.
Sasa kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa naye jirani, anafanya biashara katika biashara.
Katika biashara.
Sasa asubuhi nikienda kwake, nikienda kununua maji, kama nilikuwa na 200,000 mfukoni, kwenye ile 200,000 nikitoa nikimpa shilingi 10,000 5,000, ile 200,000 yote inapotea.
Inapotea.
Na hicho kisanga kimenikuta takriban miaka 3 mpaka nikawa nimeishiwa, hata nguo ya kuvaa inanisumbua, sina hata nguo ya kuvaa.
Na yeye ukimwona anaendelea.
Akawa anatumia na anachukua zile hela zangu, ananunua vitu vyake kama biashara, ananunua pikipiki, ananunua.
Kwa hiyo ukienda tu kununua kitu zinaishia hapo hapo.
Yaani mimi nilikuwa na maisha makubwa kiasi kwamba mimi mabosi zangu wenyewe walikuwa wananikopa hela. Lakini sasa nilikuwa na nimezalisha mtaji wa vitanda unafika hata milioni 7. Lakini sikuambulia hata la kushati kishati kama ilivyo. Yaani hela yote anakuwa anachukua yeye. Alafu alikuwa amenitengenezea kitu kama mvuto. Nimedumu na hiyo hali kwa muda wa miaka 3 mpaka nikawa nagombana na mke wangu.
Ndio.
Mke wangu ananiambia niambie, labda pengine una mke mwingine. Nikamwambia hapana.
Kumbe ni chuma ulete.
Lakini sasa mimi sijui kinachonisumbua. Mimi najua labda ni hali tu ya kawaida. Baadaye Mungu alivyonisaidia nikafika mahali hapa. Bwana akaniombea, akanipa vao la kiroho, nikaenda nikamwaga ofisini kwangu na yule mtu mwenyewe akahama.
Akahama. Hebu mpe tena Yesu mikono yako ya nguvu. Rehema.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi hata nikifanya kazi hela yangu naiona na nafanya mambo yangu ya maendeleo.